Tunawashukuru sana wananchi kwa sababu mmeendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na kukipa kura nyingi za kutosha kupitia chaguzi ambazo tumekuwa tunazifanya. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo hiyo kazi ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi imetimia, kwamba viongozi wote sasa kwa wilaya yetu ya Kiteto, kuanzia wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, madiwani wetu, mbunge wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanatokana na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, lakini kupitia kura zenu. Sasa hiyo ni kazi ya kwanza imekamilika. Kazi ya pili, tunapokuwa sasa tumemaliza uchaguzi, na wakati ule tunapokuja kuomba kura huwa hatuji mikono mitupu, tunakuja na ahadi ambazo zimeandikwa vizuri kwenye kitabu kilichopitishwa na chama chetu ambacho kinaitwa Ilani ya Uchaguzi, ambacho kinaonyesha changamoto za watu wetu na ni nini kitafanyika kupitia serikali itakayoiunda ambayo itafanya kazi ya utekelezaji wa changamoto hizo kwa miaka 5. Kwa hiyo baada ya uchaguzi, kazi ya pili ambayo sasa tunaifanya ni kuhakikisha tunaisimamia serikali itekeleze yale ambayo tuliwaahidi wananchi. Kwa maana ya kwamba ahadi ni deni, na mtu yeyote muungwana lazima kama umeahidi ukatekeleze. Kwa sababu kesho na kesho kutwa tukirudi kuzitafuta kura zingine tutaulizwa yale ambayo tuliahidi, na lazima tuwe na majawabu. Kwa hiyo sasa hivi tunaisimamia serikali yetu iweze kutekeleza ahadi zetu za uchaguzi wa 2020 ili itakapofika 2025 tuwe na majibu. Na kwenye hili chama chetu kwenye kazi ya kuisimamia serikali kuna jukumu moja muhimu sana, kwa sababu serikali yetu imetokana na watu na watu wameiamini serikali yetu kupitia sisi CCM. Tunao wajibu wa kuwa sikio la wananchi na tuwasemee yale ambayo ni matatizo yao. Pigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Anajitahidi sana kuhangaika na changamoto za Watanzania. Na kwenye hili tuwapongeze sana akina mama, kwa sababu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan amewaheshimisha wanawake na tumetambua, ulimwengu mzima umetambua wanawake wanaweza. Pigeni makofi mengi sana. Heshima anayoijengea nchi yetu, shughuli za maendeleo anayoyasimamia, fedha za miradi ya maendeleo zinazokuja, kwa kweli tunayo haki ya kumpongeza na kumtia moyo na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema aweze kuendelea kufanya kazi hizi za nchi yetu. CCM oye! Yanatakiwa kupewa hadhi ya mamlaka ya miji midogo ikiwepo Kibaya na Matui, lakini tangu imesemwa hivyo haijakamilika hiyo mamlaka mpaka leo. Kwa hiyo watu wa Matui leo hawajui tuko kwenye mamlaka ya mji mdogo au tuko kwenye vijiji. Likija swala fulani nasema nyinyi ni vijiji, lakini likija swala fulani nasema nyinyi ni mamlaka. Na walikuambia jana mwenyekiti kwamba umeme kwa sera ya REA maeneo yote ya vijijini watu wataingiziwa umeme kwa shilingi 27,000, si ndio? Lakini wenzenu wa Matui wanaambiwa kule ni mamlaka ya mji mdogo, umeme mtaanza kuingiza kwa 320,000. Sasa kwenye umeme wako mamlaka, kwenye huduma zingine wako kijijini. Sasa hii ni double standard. Na kwa sababu ya mbunge sikivu leo kaziwasilisha bungeni swala hilo kwamba kwa nini maeneo ambayo bado ni vijiji lakini yana mpango wa kuwa mamlaka ya mji mdogo, TANESCO kupitia REA wasiendelee kupokea fedha ya 27,000 ya kuwaingizia watu umeme, lakini wanawapiga fedha ya 320,000. Ili jambo serikali litizame ili wananchi wetu wa maeneo hayo waendelee kuingiza umeme kwa 27,000. Mpigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Mbunge. Alitoa nafasi sasa Kwamba vyama vya siasa vifanye mikutano ya hadhara. Ndio maana leo mnatuona tuko hapa tukiongea na nyinyi kwenye mkutano na wananchi. Tulizoea kufanya vikao vyetu vya ndani kuongea na wana CCM peke yake, lakini leo tunaongea na wana CCM na wasio wana CCM na wa vyama vingine vyote, ili tufikishe ujumbe wetu kwenu na nyinyi mfikishe yale mlionayo kwetu. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais pia kwa kuruhusu mikutano hii.